Ni design fulani kama Mwijaku alivuka mipaka kwa Maua Sama. Hii ni baada ya kusema maneno na kuandika maneno yaliyoonekana kama udhalilishaji kwa msanii Maua Sama. Na baada ya kufanya hivyo, Mwijaku aliamua kuomba msamaha kwa Maua Sama kupitia ukurasa wake wa Instagram ambako aliposti picha ya Maua Sama alafu akaandika dada yangu Maua Sama, kesho insha Allah kwa sisi Waislamu tunauanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swaum God. Nachukua nafasi hii kukutaka radhi kwa ukali wa maneno yangu, huenda yamekuumiza au kukukwaza sana au hata kuwakwaza baadhi ya watu katika jamii inayotuzunguka kwa wakati huu. Kiukweli najua matani yangu baina yetu yalivyo huenda yamepelekea haya yote na kujikuta nafanya jambo ambalo kwa jamii halina picha nzuri. Hivyo nachukua nafasi hii kukuomba radhi na nikutakie Ramadhani karimu. Insha Allah kuanzia kesho nitakuwa ndani ya kufunga. Hivyo napenda kuwaomba radhi wote ambao nimewahi kuwakwaza kwa namna moja au nyingine. Alafu akamalizia Ramadhan Karim. Sasa ni design fulani kama Maua Sama hakuupokea msamaha huo na ameshamfungulia mashtaka Mwijaku. Na hivi tunavyozungumza ni kwamba kupitia wakili wake Claudio Msando kutoka kampuni ya mawakili na wanasheria ya Msando Law Office iliyoko jijini Dar es Salaam, Tanzania, wamemwandikia Mwijaku hati ya madai na kumpa masaa 24 ya kujibu tuhuma hizo za udhalilishaji, ikiwa ni pamoja na fidia ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 300. Endapo atashindwa kufanya hivyo, basi atapelekwa mahakamani na hatua nyingine za kisheria zitafuata, jambo ambalo limemfika Mwijaku katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Lakini kimsingi aliomba msamaha na alitaka radhi, jambo ambalo limepelekea comment nyingi sana baada ya madai haya. Namuona Simon Africana ameandika unataka nyimbo za Maua Sama zisipigwe Clouds nini? Mtu mwingine ameandika uwi sasa tutaenda kuchukua nyumba yote. Haya sasa kumekucha, nafikiri anazungumzia ile ghorofa ya Mwijaku. Mtu mwingine ameandika dada amelitamani ghorofa letu la milioni 1.3. Mtu mwingine ameandika na BASATA wanapaswa kumwajibisha Mwijaku kwa kumdhalilisha mteja wao. Hii si sawa. Sawa. Sasa namna hiyo Mwijaku ana faini ya milioni 300 na akishindwa kufanya hivyo basi watakutana mahakamani. Langu jina ni Latifa Leonard Kita. Nini maoni yako kuhusiana na hili jambo kati ya Mwijaku pamoja na Maua Sama? Asante.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.